Kwanza kwa jina naitwa Ezekiel Chobwanga, ni kocha wa Ceasiaa Queens. Nachoweza kuzungumza, naombeni na ninyi waandishi wa habari mwe mnatusaidia ili tuweze kukuza hili soka. Kilichofanyika sipendi kulaumu, mmekiona. Na ni vizuri tuendelee kukizungumza kwa uhalisia ili tuendeleze soka. Mfano, tumefungwa goli la kwanza, wote mmeona. Tumetengeneza goli, tumescore. Goli safi, mwamuzi anakataa. Tumekuja tunafungwa goli, mtu yuko golini kabisa. Yuko golini kabisa. Kaenda kascore goli la pili. Kila tukitaka tutengeneza move kwenda kuscore offside. Kila tukitengeneza move kwenda kuscore offside. Unatarajia nini? Ndio maana niwaambia watoto chezeni mpira tu, hakuna jinsi. Nilikata tamaa kwa ajili ya maamuzi, kwa sababu kila ukitengeneza nafasi offside, zisizo offside. Kwa hiyo utafanya nini? Kalazimika tucheze tu, vyovyote itakavyotokea basi, hata kupata pointi moja. Yeah, hata kupata pointi moja.
Umekosa matokeo kwenye mechi ya leo, lakini na umesema umeyasema. Nini unakwenda kukifanya kwenye chumba cha kubadilishia nguo ili kuwarudisha wachezaji kwenye hali?
Ya, wanajua wao wenyewe na tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi. Nafikiri Jumapili tutakuwa na mechi nyingine hapa ambayo ni ya kufunga muhula huu kwa kabla ya break. Kabla ya break nafikiri mje mtushangilie, tutafanya vizuri. Tutafanya vizuri. Yeah.
Cha kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi yetu salama, lakini kubwa tulikuwa tuko ugenini, lakini na ukiangalia hali ya uwanja sio rafiki. Kwa hiyo mipango yetu yote tulikuwa tukiipanga, lakini tukaona hatuwezi kufanya hivyo, lazima muda wote mipira kwetu isikae, ichezwe kwenye eneo lao, na bahati nzuri tumefanikiwa. Ni vyema kuongea tu na mastrika wangu wa mbele kwa wawavute ndani, wakishasogeza ndani tutupe mipira nyuma yao ili wao kwa sababu wana kasi wakimbie wakaja wakafunga. Lakini bahati nzuri mipango yetu imefanikiwa, tumeweza kuchukua alama 3 na magoli 5 kwenye uwanja wa ugenini. Kwangu mimi ni jambo la faraja. Nashukuru Mungu, niwapongeze wachezaji wangu, kazi nzuri wameifanya, nawashukuru sana. Kwa utaona hata pasi tulikuwa tunaweza tukapiga pasi mbili tatu, lakini tukaika mpira mbele kwa sababu uwanja sio rafiki. Kwa maana mpira ukai mguuni, ukipiga pasi unaweza ukakimbilia huku ukaja ukama huku. Kwa hiyo kikubwa sisi tunachosema tunashukuru Mungu tumepata pointi 3 kwenye uwanja wa ugenini, lakini kubwa tutajipanga kwenye mechi zinazofuata nyumbani. Lakini niwapongeze wachezaji wangu wameweza kuhimili katika uwanja kama huu na wamefanya vizuri kama hivyo, tumepata alama 3. Lakini niwapongeze pia Ceasiaa, sio timu mbaya, ni timu nzuri na wenzetu kwenye uwanja huu wamezoea, unaona kabisa pasi wanapiga zinaenda, lakini tofauti na sisi ukiweka mpira pasi mbili tatu tunaweka mbele. Sisi tuseme ligi ni ngumu, pamoja tuko kileleni, lakini ligi ni ngumu, tumebakisha mechi 4. Kwa hiyo tunachotaka kupambana sisi kikubwa tumfanye vizuri kwenye zile mechi 4 ili tuwe mabingwa. Lakini kikubwa niseme ligi ni ngumu na bado yeyote anaweza akapambana akapata ubingwa. Kwa hiyo mimi kikubwa nipambanie na timu yangu kuhakikisha tunafanya kile kinachohitajika ili tuweze kuwa mabingwa.